Wetu Teresia, kifo ambacho kilimpata tarehe 11 ya mwezi wa 9 akiwa kwenye mazingira ya nyumbani. Sisi kama serikali tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa na kilituhuzunisha sana. Chanzo cha tukio hili ni chanzo ambacho hakisimuliki kwa watu waliostaarabika, kwa watu wanaojitambua, haikutakiwa kutokea hili. Inapofika mahara jamii zetu, kila inayemwona amebeba mtoto inaamini yule mtoto sio wa kwake, hiyo jamii inakuelekea ni kubaya. Vaa kiatu cha yule baba aliyekuwa amebeba wale watoto wake. Wewe ndio wewe baba na uwe na wale watoto wa kwako. Halafu jamii ambayo inatakiwa ikuone kama wewe ni sehemu ya jamii unayewajibika kwa familia yako, inakugeuka unakuwa sehemu ya adui, kwamba wewe unataka kuwatoa roho watoto wako. Ni rahisi sana kuona kama jambo la pembeni, lakini ivae leo la kwako. Kila mmoja wetu hapa aidha na ndugu zake au na familia ya kwake. Ungekuwa ni wewe umebeba watoto wako, unawatoa sehemu moja unapeleka sehemu nyingine, ile jamii baada ya kukuuliza kwa ustaarabu inakugeuka, inakufuata, inaanza kukushambulia. Ndio maana huwa tunafika mahala mnaona watu kama wamechanganyikiwa, anaweza kaa anaropoka maneno kwa sababu anakumbuka tukio ambalo liliwahi kumtokea. Ni kitu ambacho hakikubaliki, ni jambo ambalo halina ustaarabu, ni jambo ambalo kila mwanajamii mpenda watu, mpenda amani, mpenda usalama, ni vyema tukarani kitendo hicho. Bahati nzuri watendaji wetu wa serikali walifanya jitihada za kuwaokoa watoto na baba na mjomba, kuwapeleka kwenye vyombo vya usalama. Sisi sote hapa tunaamini katika vyombo vya usalama. Diwani wetu hapa amesema kituo chetu kimeondoka, tunaomba kituo chetu kirudi. Sasa kama mtu amechukuliwa, amepelekwa kituoni, na sote tunaamini kwenye vituo vyetu vya polisi ndio mara pekee ambako kuna usalama, bado tukachukua mawe, tukachukua moto, tukahangaika kuchoma, tukahangaika kuvamia kituo, kituo ambacho kinatulinda sisi na sio kinatulinda kwa mawe, kinatulinda na silaha. Tena silaha zenyewe sio visu wala marungu wala panga, ni silaha za moto. Niwasihi sana ndugu zangu wana Geita, yako mambo ya kuchezea, lakini kitendo tulichokifanya kiwe cha kwanza na cha mwisho. Dada yetu ametangulia mbele za haki, hakustahili, hakustahili. Hakuwa kwenye maandamano wala hakuwa kwenye fujo. Ni kwa sababu ya watu tu na akili zao wanazozijua, kwa malengo wanayoyajua, kwa mipango wanayojua. Pale kuna silaha pale. Sana askari wale mnaongea nao mnadhani pale wanacheka cheka, wako kazini. Na miongoni mwenu mnapovamia kituo, huwezi ukajua nani mkweli, nani mtu wa haki. Hivi katika kujibizana na askari, miongoni mwenu angechukua ile silaha, hajui hata kuitumia, akatumia vibaya ikamaliza wananchi wetu, tungelaumu jeshi la polisi? Nina uhakika Wana Lulembela mnawajua, maana hawatoki mbinguni, mnawajua wote ambao walihusika na vitendo hivi. Mnaweza kuwaficha, lakini mkono wa sheria ni mrefu. Leo tumekusanyika hapa kwa mtu ambaye hana hatia, hana hatia. Nashukuru sana viongozi wa dini hapa wamemwombea, na na imani kabisa Mwenyezi Mungu atapokea roho yake. Napeni pole sana wazazi kwa tukio ambalo limewapata, hamkuwa mmelipanga wala mtoto hakulipanga. Niwasihi tena, kama serikali tumesikitika na kifo cha mtoto wetu pamoja na kijana mwingine. Serikali iko kazini, tutawatafuta wale wote ambao wamehusika, wala msitafute mchawi. Fulani ndo anatutaja, fulani ndo anatutaja, fulani ndo anatutaja. Vyombo vyetu vina macho ya ziada. Msimnyoshee mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji wala mtendaji wa kijiji wala mkuu wa kituo wala diwani, hawahusiki. Tutawatafuta kwa mbinu zetu, kwa vyombo vyetu, ili tukomeshe tabia hii ambayo inazidi kujitokeza. Nyinyi mnafahamu mwaka mmoja miwili iliyopita ndani ya kata yetu ilitokea tatizo. Askari waliuawa wawili wa jeshi la immigration. Nadhani kwa na mwezi mmoja tulikuja huku, sijui hata sehemu gani kule kijiji. Sasa haiwezekani ikawa Lulembela ndio yenye ina matukio ya ajabu ajabu. Wazee mpo, wa kike na wa kiume, mna wajibu wa kutengeneza familia ya Lulembela. Kama tuna vijana ambao wamekuja hawana malezi mazuri, wekeni utaratibu wa kuwatengeneza wazuri. Wanakwenda kuichafua taswira ya Lulembela. Mbunge alifanya mkutano hapa, mkamsifia mkuu wa kituo na mkasema asiondoke. Diwani amesema hapa tunahitaji polisi, tunamhitaji mkuu wa kituo asiondoke. Sasa ni akina nani hao ambao walikuwa wanamshambulia? Yaani kama sisi tunamtaka mkuu wa kituo aendelee kuwepo na askari na silaha ziwepo mle ndani, hawa ambao walipata nguvu ya kwenda kumshambulia wakati analinda mtoto wawili na mzazi wao, ni kitu gani kilishindwa kuwa na subira ya kujiridhisha? We ni fulani, hawa ni watoto wako, nyumbani kwako wapi? Twende tukupeleke. Ni wasihi sana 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 sana. Hakuna familia isiyojengwa kwenye misingi ya malezi, mila na desturi. Desturi za Afrika hazipo hivyo, desturi za Watanzania hazipo hivyo, na desturi za familia zetu za huku. Hivi vitu vya ajabu sana vijawahi kuwa vinatokea. Sasa tumefika fikaje hapa? Lazima tujitafakari upya. Haiwezekani mkakaa na maisha ya hofu. Leo nimepita pale, kila mtu amefunga duka. Sasa mnaweza kama mmefunga labda mmekuja kwenye mazishi, lakini kila mmoja ana hofu. Na kila mmoja akienda kulala haamini kama hata kama kesho yake. Why tunafika huko? Kwa nini nyumbani kwako ulale kwa wasiwasi? Nani ameisababisha hiyo hali? Saidieni vyombo vya dola kubaini wale wote ambao wamesababisha hiyo hali, ili tukomeshe. Lulembela inakuwa, Lulembela ni mji mkubwa, tunaleta huduma za msingi ili mji wetu ufanane na kauli mbiu yenu. Mnajua na Lulembela, mlifanya mkutano hapa. Kwa niliona niyasema haya maneno ambayo kwa kweli sikuyategemea kuyasema hapa, lakini kama kiongozi mwenye dhamana ya ustawi wa wananchi wangu, nina dhamana ya kuhakikisha amani, usalama, utulivu wa maisha wa Tanzania unaendelea. Vyombo vyetu vimeletwa kutuhudumia sisi.
Hatujaja kuua watu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi siwezi kuongea mengi, lakini hapa tulipo ndio familia ya baba wa marehemu Terezia, ambaye baba wa marehemu ana familia mbili. Moja ni pale ambapo mtoto wetu mpendwa alipatwa na matatizo, na hapa ndio familia ya pili ambapo sisi serikali na familia hii tumeweza kuweka maandalizi ya msiba huu. Niwashukuru sana familia, kwa kweli tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunamstiri mtoto wetu baada ya tukio kubwa na baya na alitakiwi, kwa kweli sio la umoja. Tukisikia amani, hili tatizo lililofanyika hapa Lulembela halina afya hata kidogo. Kwa hiyo nishukuru sana familia kwa namna bora ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja na mpaka sasa tuko hapa. Tunawashukuruni sana.